Je, Paula anakaribia kurudi Bongo ama Kajala anahitaji ama ana plani za kwenda kumuona mtoto wake Paula, au labda ataenda au labda ameshaenda kutokana na kitu ambacho amekiposti na kukiandika kupitia Instagram page yake, huku wengi wakijiuliza kwamba ina maana Paula kashamaliza kusoma anataka kurudi, anatarajia kurudi, ama Kajala ana maana gani kushare huu ujumbe, huku wengine wakisema wameshaanza kutiana moyo kwa sababu jamani, Paula anapitia maswaibu mengi sana, Paula anapitia mambo mengi sana, and you can see kwamba mtu wa karibu zaidi wa Paula ni mama yake ambaye ni Kajala. Ndiye mtu ambaye anamfariji, ndiye mtu ambaye anamuelewa, ndiye mtu ambaye angalau hata akimwambia kitu, akimbembeleza, ana feel happy tena. Na unafahamu mengi yaliyotokea jamani, ni mengi sana. Mengi yametokea. Hapa tumetoka kusogezea story nikakwambia wawili hawa jamani waliunfollowiana, lakini sasa hivi kila mmoja amemfollow back mwenzake. Kwa hiyo unaona kabisa kama kuna vitu ambavyo vinamuumiza zaidi Paula, lakini sasa mama kama mama ambaye ni best friend wa mtoto wake wa kike huyu, inabidi ya play part kubwa sana katika kumweka mtoto wake vizuri, kwa sababu umri wa miaka 19 alafu tayari ameshaanza hayo mambo, na mama anajua uzuri, mama anajua kila kitu. Light kama Paula angekuwa anafanya mambo kisirisiri, basi mara nyingine unaambiwa, muda mwingine unaambiwa ukifanya mambo kisirisiri siku itokea kutokea huko unajikuta tu unakunywa sumu. Sababu ukisema sasa namshirikisha mama, nianzie wapi? Mbona ya mwanzo sikumshirikisha, haya amefikia hapa ndo namwambia, naweza kanielewa kweli? Unaona kuna ile fear, lakini Paula amekuwa muwazi tangu awali, mama yake anajua, hakuna mtu asiyefahamu. Kwa hiyo hata akipitia wakati mgumu, unaona kabisa mama ni mtu ambaye ana play part kubwa sana katika kumweka mtoto wake sawa. Amefanya nini Paula? Amemfanya nini Kajala kupitia Instagram page yake? Ameposti picha za wawili hao wakiwa kule Dubai kama sio Uturuki. Of course unafahamu Kajala alimpelekaga Paula kule Dubai kule, na baadaye tukamwona Paula yuko Uturuki. Kwa hiyo alimpeleka na baadaye tukaona kwamba kuna picha ambazo walikuwa wanazipiga na kumbe walikuwa wanazihifadhi kwa matumizi ya siku nyingine, kwa sababu unaona kabisa hizi hatujawahi kuziona, ila tu si kwamba zimepigwa kipindi hiki, ni cha muda mrefu kidogo. Alafu Kajala akaandika kwamba just because a person carries situation well doesn't mean it ain't heavy on them. Huu ujumbe ameurudia. Kuna siku nilikushirikisha, aliushare Kajala kupitia Insta story yake kwa kusema kwamba si sababu kwamba mtu anabeba matatizo vizuri ama kila hali vizuri, yani kwa sababu mtu hubeba hali vizuri haimaanishi kwamba sio jambo zito kwake. Na hii aliposti, kuna siku mambo mengi sana yalikuwa yametokea, naye pia akawa anazungumziwa sana, akaposti hilo jambo kwamba sometimes mtu anaweza akapitia mambo mazito lakini hawezi akashow, yani kwamba ana show, si kwamba si lazima ushow up, yani kwamba ilikuumia. Unaona, yani ile hali ya kubeba jambo vizuri, hali ya kuachilia, hali ya kufanya nini, si kwamba jambo si zito kwako, ni zito, sema tu sometimes inabidi ufanye hivyo. Unaona, na issue nyingine kama hizo, si lazima uexpose kila kitu, lakini mambo ni mazito kweli anayoyapitia, sema tu ndo hivyo, inabidi ayabebe vizuri. Sasa amekuja hapo kuposti hizo picha alafu akaambatanisha na huo ujumbe ambao ni kama anamtia moyo nani, mtoto wake Paula, na kama vile vile anajitia moyo yeye, kwa sababu linalompata Paula the same time ndo hilo hilo ambalo Kajala anakuwa analifeel, kwa sababu maumivu ya mtoto wake hata yeye pia atakuwa anayasikia, atakuwa yani atakuwa yanamuumiza pia maumivu ya mtoto wake, naye pia anakuwa yanamuumiza. Na ndio maana hapo akamwambia kwamba ni kama anamtia moyo, anamwambia kwamba yes, najua napitia mambo magumu, lakini ndo hivyo, sometimes inabidi tufurahi, tufanye nini, tufarijiane. Alafu huku akaja akaendelea kuweka hashtag, alafu akaandika I miss you Dada P, see you soon. Sasa hii I miss you Dada P, see you soon ndio imezua mjadala mzito kwamba he, inakuwaje jamani, I miss you, see you soon, ina maana mtoto anakaribia kurudi, na kwani masomo yameisha? Temu mbona hatajaisha? Kwa sababu kama kuingia darasani ameanza mwezi huu wa 11, inakuwaje anarudi? Au labda Kajala ndo anaenda kumcheki mtoto wake Paula, labda katika haya aliyopitia naona kabisa tayari imeshamuathiri, hataweza kuendelea na masomo ama nini, kwa inabidi kama mama aende kidogo akamfariji, aende kidogo akamweke sawa ili aweze kuendelea na masomo. Na kuna uwezekano kweli Akaenda ama yuko njiani sasa hivi kwenda. Usikute tu muda si mrefu tunaweza kuona picha za wawili hao wakiwa pamoja kule Uturuki. Kwa hivyo ndivyo alivyoshare. Alafu nimeona comment za wengi sana, reaction za watu wengi sana wamependa the way Paul, I mean, the way Kajala yuko Bennett sana na mtoto wake katika chochote kile ambacho kinatokea, basi anakuwa mstari wa mbele sana kuwa naye. Watu wanasema da, ni raha sana kuwa na mama ambaye ana urafiki mkubwa sana kwa mtoto wake, especially huyo wa kike. Huku wengine wakisema huyo mtoto siku atakapo disco ndo mtajua kwa nini alianza haya mambo mapema. Unajua chuo bana, chuo sawa ni utu uzima, unasoma ukiwa mtu mzima, unaweza ukabeba mambo mengi, lakini sometimes matokeo unaweza kukutana nayo kwenye mtihani. Matokeo unakuja kukutana nayo kule. Mitihani yao ni very complicated. Kuna madisco, kuna masapu, kuna manini manini. Kwa hiyo mwisho wa siku unaweza ukasoma alafu GPA yao kwa utakayoipata haitokuruhusu tena kuendelea na kitu chochote. Yaani tu inakuwa si kitu kizuri, unaona? Inakuwa kama umeharibu tena pesa. Sasa huyu hapa alikuja alicomment, kuna hawa wa mwanzoni mwanzoni huko, kuna Maua Sama, kuna Lamata, kuna The Mboni Shodora, na wengine. Kuna huyu hapa Pati Aika ambaye ni dada wa Paula, waliyeshare baba, aliandika love you guys. Lakini unaona namna ambavyo wengi wameweka makopa kumaanisha kwamba wanawapenda sana sana sana. Unaona huyu hapa anasema having a mother as a best friend is incredibly amazing. Aha. Lakini ukishuka huku chini sasa ndio kuna comment zile za nguvu. Huyu hapa anasema na bado mpaka disco chuo mwaka huu yeye si yeye mpaka disco chuo mwaka huu yeye si yuko bize kumgombania Rayvanny na kujisnap darasani. Basi yaliyotokea kwenye majibu ya kidato cha 4 na huku yatatokea hayo hayo. Na umale wenu huo, mama mzima unafanya nini sijui, unamdangisha mwanao kwa ajili ya kuendekeza njaa. Jamani, unamdangisha mwanao. Okay, huyu hapa amecomment hivyo kwamba atadisco kama vile ambavyo amefeli kwenye mtihani wa kidato cha 4 cha form 4, basi na huko pia acha anasema hivyo kwa sababu akili zake zimebase kwa Rayvanny, lakini pia ni mtu wa kujisnap tu akiwa darasani na kadhalika. Kwa hiyo anaona kama atapata matokeo mabaya sana sana. Haya ni mawazo yake jamani, lakini si mazuri kumtabiria mwenzako vitu hivyo, unaona. Huyu hapa anasema kwamba you are a good woman and I love you, but your doctor is a problem. Pray so hard for her, otherwise you will run mad. Anamwambia kwamba wewe ni mwanamke mzuri, unaona, na naamini ni mwanamke mzuri sawa, ama ni mama mzuri, lakini tatizo lipo kwa mtoto wako, unatakiwa muombee sana, la sivyo anaweza akawa crazy kwa hiyo sehemu ambayo ameingia hapo. Huyu hapa anasema single mama are very strong, they never give up either. Yanamaanisha kwamba wale masingle mother wako na nguvu sana. Mara nyingi sana huwa hawawezi kukata tamaa mapema, huwa wana fight, wana fight, wana fight mpaka mwisho. Huyu hapa anasema kwamba amemwona Rayvanny kamposti Faima huko. Mwingine akacomment akasema kashamaliza chuo tayari, da, vyuo vya siku hizi unasoma wiki 3 unapata likizo miezi 6 ushamaliza. Huyu hapa anasema bora uende, maana anaweza kufa kwa pressure za mapenzi. Huyu hapa anasema kwa katoto ndio, jamani. Anyway, huyu hapa anasema well said Kajala, inauma japo hujikaza kuibeba hiyo hali, life must continue. Yani hapa ameweka neno kupitia ujumbe wake Kajala Masanja alioelezea kwamba kwa sababu mtu hubeba hali vizuri haimaanishi kwamba si jambo zito. Yani kukabiliana na kila hali vizuri haimaanishi kwamba hilo jambo alilokutana nalo si zito, ila tu sometimes inabidi ujikaze ulibebe hivyo hivyo ili maisha mengine yaendelee. Si kila siku utakuwa mtu wa kulia, si kila siku utakuwa mtu wa majonzi jamani. Kwa mtu atajiuliza kwamba kila siku wewe tu, mengine yanatakiwa uyafinye, mengine yanatakiwa uyabinye, unaumia sawa, lakini hivyo life goes on. Huyu hapa alisema kwamba fadhali yeye ana mama wa kumfariji wakati huu mgumu, sisi wameshatangulia mbele za haki. Haya sasa, kwa ndo hivyo hapa ni kama Kajala ameonekana kumtia moyo mtoto wake kwamba najua kabisa upo katika wakati mgumu sana huu, na ni watu ambao wamekuwa wakifarijiana. Unafahamu hata kipindi kile lilivyokuwa limetokea lile la kutokea juu ya Harmonize pamoja na Kajala. Kajala kuna siku aliandika akamwambia mtoto wake you are the best. Unaona kwamba yani Anamwambiaga sasa, mama, hakuna sababu ya kulia, unalia nini wakati ukweli tunaujua? Basi wanaendelea tu kucheka. Kwa ni watu ambao huwa wanafarijiana sana, huwa wanatiana moyo sana, na ndio maana likimtokea huyu tatizo unamwona huyu anaposti faraja kwa mwenzie, likimtokea huyu tatizo unamwona mwingine anaposti faraja kwa mwenzake. Sasa hivi mtoto limemkuta la kumtoka, limemkuta la kumkuta, mama inabidi apande hadi ndege kuelekea nchini Uturuki, au labda Paula atarudi, sielewi. Lakini ujumbe wa Kajala unaandika kwamba see you soon. Je, Kajala anaenda kwa mtoto wake ama ni vipi? Drop comment yako niambie. Lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Mary Joseph nikutakia wakati mwema.